Mstari wa pili na mstari wa tatu ndaenda kuusoma peke yangu kwanza kwa sauti, alafu nitakwambia urudie pale baadaye. Tutakwenda kurudia kama mara mbili, mara tatu, hata mara nne, na baada ya hapo kuna maombi nitakayoyaongoza. Sema amina. Na watangulia kusoma Zaburi ya pili mstari wa pili na watatu katika jina la Yesu. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Mtu wa Mungu, naomba urudie maneno haya baada yangu, na kwako yawe dua, yawe sala, yawe maombi. Rudia maneno haya kwa ushindi, kwa imani na kwa sauti. Hebu sema, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Kwa mara ya tatu irudie kwa nguvu zaidi. Hebu sema tena, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Nisikilize mtu wa Mungu, kadiri unavyosema huo mstari, kuna kitu Mungu anafanya katika ulimwengu wa roho. Useme tena kwa kumaanisha, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Omba maombi haya baada yangu. Sema, Mungu uliye hai, nimesimama kwa imani mbele ya madhabahu yako jioni ya leo. Ninasimama kinyume na mashauri ya watesi na mashauri ya adui zangu. Katika jina la Yesu ninavipasua vifungo vyao, ninazikata na kuzitupa mbali kamba zao. Ninavipasua vifungo vyao, ninazikata na kuzitupa mbali kamba zao. Ninavipasua vifungo vyao, ninazikata na kuzitupa mbali kamba zao. Ninavipasua vifungo vyao, ninazikata na kuzitupa mbali kamba zao. Vifungo vyao juu ya afya yangu, vifungo vyao juu ya ndoa yangu, vifungo vyao juu ya uzao wangu, vifungo vyao juu ya watoto wangu, vifungo vyao juu ya ajira yangu, vifungo vyao juu ya uchumi wangu. Ninavipasua, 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 ninavipasua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kamba zao juu ya afya yangu, na kamba zao juu ya ndoa yangu, na kamba zao juu ya uzao wangu, na kamba zao juu ya watoto wangu, ninazikata, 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 ninazikata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haya, kila mmoja nenda mbele za Bwana binafsi, anza kupasua kwa imani vifungo vya adui juu ya maisha yako, iwe unaviona au hujaviona. Pasua kwa imani, kata kwa imani kila kamba ambayo adui amekufunga nayo mahali popote pale kwenye maisha yako. Kata hizo kamba kwa imani, tembea katika ulimwengu wa roho, yaamini na yathamini maneno ya kinywa chako ya kwamba Mungu anayasikia. Usidharau maombi ya kinywa chako, usidharau maombi ya kinywa chako, usidharau maombi ya kinywa chako. My Lord, my God, inua sauti yako mtu wa Mungu, ng'ang'ana mbele za Bwana, pasua kwa imani vifungo vyao, zikatilie mbali kamba zao, pasua kwa imani vifungo vyao, zikatilie mbali kamba zao. Kwa kadiri ya unavyopasua vinapasuka katika ulimwengu wa roho. Kwa kadiri ya unavyozikata hizo kamba zinakatika kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema kwa kadiri ya unavyopasua vinapasuka kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema kwa kadiri ya unavyokata zinakatika kwenye ulimwengu wa roho. Vifungo vyao vinapasuka, kamba zao zinakatika, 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 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oraba sanda rabababosa, tunapasua Jesus vifungo vyao, tunazikata kamba zao, tunapasua vifungo vyao, tunazikata kamba zao. Bado naiona nguvu ya Mungu juu ya mtu mmoja mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bado naiona nguvu ya Mungu juu ya mtu mmoja mahali hapa. Bado naiona nguvu ya Mungu, bado naiona nguvu ya Mungu, bado naiona nguvu ya Mungu juu yako, bado naiona nguvu ya Mungu juu yako. Kuna vifungo vinapasuka, kuna kamba zinakatika, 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 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Karabosi kamayanda rabosia ripa papa koria bosi kamayanda. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapasua vifungo vyao, tunazikata kamba zao, tunapasua vifungo vyao, tunazikata kamba zao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. My Lord, my God. Uwepo wa Mungu uko juu yako na nguvu za Mungu ziko juu yako. Mikono miwili inua juu na umpigie Bwana Yesu makofi ya ushindi, kwa sababu anatupa ongeza hayo makofi, mko wengi. Piga hayo makofi kwa heshima ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sasa naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Huo mwendo tutakuwa nao kwa wiki nzima, kuanza na maombi ya namna hiyo ya kuwarudisha watesi na maadui zetu nyuma, kwa sababu usiposhambulia bado wao wanashambulia. Usipopiga ngome zao bado wao wanapiga. Kwa hiyo ni lazima kusimama na Bwana, na Bwana Mungu kwetu ni Bwana wa vita. Haleluya. Baba mchungaji, asante sana. Mungu akubariki sana. Sasa tuna wigo wa kuendelea.
Somo ambalo tunalo, tulianza kwa sehemu asubuhi kwenye ibada zote tatu. Sasa tunaingia kwa undani kwenye ibada hii ya nne, siku hii ya kwanza. Lina kichwa kinasema maombi ya kutoka kwenye kila teso la adui. Maombi ya kutoka kwenye kila teso la adui. Kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa pili, uniruhusu nianze kuingia ndani sasa. Tayari kazi imeshaanza rasmi na kuna mahali pazuri tunaelekea wiki hii kupitia haya mafundisho. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili, taka uangalie ule mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Kutoka mlango wa pili, mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mstari wa 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Sema haleluya. Sasa wakati naisoma hii mistari nilipata shida kidogo kwenye huu mstari wa 25 ambapo unasema na Mungu akawaona wana wa Israeli. Yaani baada ya kusikia kilio chao na kuugua kwao, na Mungu kulikumbuka agano lake aliloagana na Ibrahim na Isaka na Yakobo, ndio unakuja mstari wa 25, na Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Nilipata shida kidogo kuona na kuangalia, kinamaanishwa kitu gani hapa? Sasa nikajaribu kuangalia pia na tafsiri zingine za Biblia hii, lakini tafsiri zingine zinazungumza kitu gani? Kinacholengwa hapa ni nini? Kwenye tafsiri ya Kiingereza ya King James Version KJV, mstari wa 25, usikie alivyoandika mwandishi alafu utafsiri. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Naurudia alafu utafsiri. And God looked upon the children of Israel, and God had respect unto them. Sasa ukiangalia hapo hicho kipengele cha mwisho, and God had respect unto them, alafu niwe hapa na mkalimani au mfasiri aniambie Mungu akawaangalia, mimi na wewe tunakubaliana ya kwamba haiko sawa. Neno ambalo limetumika pale kwenye tafsiri ya Kiingereza ni neno zito sana ambalo huwezi kulipata kwenye tafsiri ya Kiswahili. Hata ungeusoma tu mstari Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia, alafu unipe tofauti ya kuona na kuangalia, ungeweza kukwama kidogo.
Labda mpaka tuwatafute wataalamu wa Kiswahili. Lakini kwenye tafsiri ya Kiingereza, Mungu aliwaona wana wa Israeli, lakini baada ya kuwaona aliheshimu mateso walionayo, aliheshimu kuugua kwao, aliheshimu maombi yao, na hapo ndipo mchakato wa kuwatoa utumwani ulipoanza. Nimependa hiyo ya King James, nimependa hiyo. Mungu amewaona, wamelia, wameugua, Mungu amewaona. Na Mungu alipowaona, Mungu akaheshimu maombi yao ya kuugua. Si tu kwamba amewaona, aliheshimu maombi yao ya kuugua. Mungu aliheshimu kilio chao. Sasa waliokuwepo asubuhi watakumbuka mahali ambako tumetoka. Hakuna jaribu lisilokuwa na muda, na kila jaribu lina mlango wa kutokea. Huyu Mungu ambaye hapa anawasikia wana wa Israeli ndiye Mungu aliyeongea na Ibrahimu miaka mingi iliyopita. Tuliangalia asubuhi kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 15 mstari wa 13 na wa 14. Mungu anamwambia Ibrahimu, hakika ya kwamba uzao wako utakwenda kwenye nchi isiyokuwa yake, nao watawatumikia watu wa taifa lile, nao watateswa. Alafu Mungu anamaliza anasema kwa muda wa miaka 400. Muda wa mateso ya Israeli ulitamkwa na Mungu, sio na mwanadamu. Kwa hiyo tangu ameingia utumwani kuna kalenda ya Mungu iliyokuwa inaendelea kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 na wa 14. Kuna kalenda ya Mungu iliyokuwa inaendelea. Hata kilio ambacho unakisikia wanalia hapa kwenye Kutoka mlango wa pili mistari ambayo tumeisoma wa 23 mpaka wa 25, usifikiri ya kwamba walianza kulia hapo. Hapana. Nifuate vizuri, naweka msingi leo. Walianza kulia tangu huyu mfalme ambaye tunamuona hapa kwenye mstari wa 23 anakufa. Biblia inasema baada ya siku zile nyingi. Kwa hiyo kuna siku nyingi ambazo zilipita huyu mfalme anayekufa hapo kwenye mstari wa 23 akiwa anatawala. Na tangu amekamata hicho kiti Farao huyo, Israeli hawakuwa na amani. Ni mfalme aliyeinuka baada ya Yusufu kufa, aliyewaongezea mateso ya Israeli, Farao asiyemjua Yusufu. Ndio utaona huyu ndiye aliyeyafanya maisha ya Israeli yakawa machungu zaidi, sawa sawa na kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza. Naomba urudi nyuma kidogo uone picha ya hawa ndugu walioanza nayo, waliotoka nayo hapo mwanzoni. Kulia kwao ambako leo wanalia, sio kwamba wameanza kulia leo. Tangu huyu ndugu alipoinuka, mfalme huyu Farao huyu asiyemjua Yusufu alipoinuka, mateso yakawa makali zaidi kwa wana wa Israeli. Na si kwamba walikuwa wanalia, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa majira yaliyoamriwa. Utakwenda kuona kwenye semina hii. Ndio maana na wewe ni shahidi. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye tatizo fulani, alafu ukamuita Mungu, ukaona kama vile Mungu asikii unavyomuita. Unaweza ukamuomba Mungu na mbingu zikanyamaza kimya, na ukaona kama vile Mungu hajali. Umekuwa mwaminifu kanisani, kwenye kila eneo umejitahidi kuwa mwaminifu, lakini bado unaweza ukaingia kwenye changamoto mbalimbali. Alafu kwenye hizo changamoto unaweza ukaita na mbingu zikakaa kimya, mbingu zikawa shaba, mbingu zikawa chuma. Sasa ukiwa mchanga kiroho, unaweza ukafikiria kwamba Mungu asikii na Mungu amekuacha. Hii itakusaidia mtu wa Mungu, itakusaidia. Tunatembea kwenye kalenda ya Mungu. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, naomba uangalie pale. Ni nyuma tu hapa kidogo. Kutoka mlango wa kwanza. Angalia mstari wa 8, nisome mpaka mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8, niendelee mpaka mstari wa 14. Anasemaje pale? Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua nani? Napenda kushirikiana na watu ambao ninasema nao. Asiyemjua nani? Wenye Biblia, asiyemjua nani?
Kwa hiyo Farao huyu anainuka hapa hamjui nani? Hamjui Yusufu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Sasa angalia hiyo akili ambayo wanaizungumza pale, wawatendee kwa akili. Mstari wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri, mstari wa 13, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Mstari wa 14, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Sema amina. Hapo unaona huyo mfalme ameinuka. Alitawala kwa muda gani? Biblia haitupi miaka aliyotawala, lakini nasema siku nyingi. Kwa hiyo tangu hapa hawa ndugu walikuwa wanalia hata kama vilio vyao havijaonekana. Vinakuja kuonekana kwenye mlango wa pili, kwa sababu kalenda ya Mungu inasema ni majira ya kutoka. Lakini shida ilianzia hapa. Tangu Yusufu alipokufa, na wakati Yusufu yuko hai, si kwamba ndo walikuwa wana amani sana. Nchi ambayo si yako si yako tu. Kwa sababu hawana uhuru wote na wanajielewa sisi hapa ni wageni. Na wenye nchi wanajifahamu sisi ndio wenye nchi hapa. Kwa hiyo mateso yalikuwepo, lakini Yusufu alipokufa anainuka Farao asiyemjua Yusufu. Falme huyu asiyemjua Yusufu, mateso yanakuwa maradufu zaidi, yanaongezeka na vilio vinaanzia pale. Lakini muda huu vilio vyao vinasikika sawa, lakini kalenda ya Mungu inasema kuna muda ulioamriwa. Ukidaka hapo vizuri utaelewa, kwa sababu mbele ya safari nitakuonyesha dalili kibiblia zitakazokuonyesha kwamba saa yako ya kutoka kwenye hilo teso tayari imefika. Utaenda kuona dalili mbele ya safari, na hapo ndipo utaelewa, aha, kumbe hapa Ibilisi ananichezea mchezo mchafu, hii vita nimeshaimaliza na kuna namna ya kutoka. Lakini kwanza tu nielewe, walianza kulia hapa na mbingu zilikaa kimya. Wewe ni shahidi kama ni muombaji, kama ni mtu unayemtafutaga Mungu. Sio kila maombi tu unaingia mara moja, unapata majibu mara moja, unasonga mbele. Kuna mengine unaingia alafu unaona kama ulikuwa unajisemesha mwenyewe, mbingu hazijakuwa upande wako, Mungu hajasikia, mbingu zimekuwa shaba, mbingu zimekuwa chuma. Na usije ukafikiria kwamba Mungu hajasikia ulichoomba. Wakati mwingine anaangalia majira yaliyoamriwa. Kalenda ya Mungu inatembea bado. Kuna saa ya kutoka, na saa ya kutoka ikifika hakuna kinachoweza kuzuia. Saa ya kutoka ikifika ni lazima utoke katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nidake vizuri hapa, nidake vizuri. Kwa hiyo mfalme anatawala hapa na utawala wake. Lakini kwenye Kutoka mlango wa pili sasa tunaanzia mstari wa 23. Baada ya siku zile nyingi, hazina hesabu, Biblia haijatupa namba yake pale, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Kinachowafanya waugue, kuna kitu kinawasukuma ndani. Yaani unajua majira ya kutoka yakishafika ni sawasawa na mama ambaye kabeba mtoto wake kwenye tumbo lake, na anaelewa ya kwamba huyo mtoto akija kabla ya muda uliokusudiwa Anaweza akawa na shida, lakini sasa miezi imeshatimia na tarehe ya makadirio mama ameshapewa na madaktari. Ikifika tarehe hii ni tarehe yako kujifungua. Yaani mama ashtuki, kwanza alikuwa ameshajiandaa, anajua majira haya saa yoyote nakumbatia mtoto wangu. Kwa hiyo anakaa mkao wa kusubiria subiria. Na anasubiria nini? Anasubiria kitu ambacho wamama waga wananishangaza sana, kinaitwa uchungu. Napigiwaga simu na mama, mtumishi wa Mungu omba, niko leba omba. Naambiwa huku ya kwamba uchungu hamna na tarehe zimefika za kujifungua, omba. Mama, tunaombea nini? Ombea uchungu. Mama anaombea uchungu, tuite uchungu uje. Kwa sababu ule uchungu ukija kuna kitu kinazaliwa. Alafu mama anapata furaha inayoendelea. Kutoka kwao kulipokuwa kumekaribia, uchungu wa mateso uliongezeka. Kutoka kwao wana wa Israeli kulipokuwa kumekaribia, uchungu wa mateso uliongezeka. Hawakuweza kuvumilia tena. Yaani kuna mahali utafika hautaweza kuvumilia tena tatizo ambalo unalo. Utatafuta tu mlango wa kutokea na mbingu zinakufungukia. Unaona mlango wa kutokea. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu milele. Hata kama huo mlango hautapendwa na wanadamu, kama ni wa Mungu pita. Wamenisikia wachache, narudia tena. Hata kama huo mlango hautapendwa na wanadamu, kama ni wa Mungu pita. Kama ni wa Mungu pita. Kama ni wa Mungu pita. Baada ya siku zile nyingi za vilio, za kuugua, za uchungu, mfalme wa Misri anakufa. Mchakato wa kutolewa unaanzia pale. Mungu anasikia kuugua kwao, Mungu anasikia kilio chao, na Mungu anaheshimu yale maumivu walionayo. Mchakato wa kuwatoa unaanza. Ndio hapo ukiingia kwenye Kutoka mlango wa 3, unaona Mungu anamtokea Musa kule jangwani kwenye kijiti ambacho kinawaka moto lakini hakiteketei, na anaanza kumpa wajibu wa kufanya wa kuwatoa Israeli Misri ili waende wapi? Kanani. Tayari kitu kipya kimeshazaliwa. Ya point yangu ilikuwa uone muda huu wanasikilizwa na Mungu, na Mungu anamtokea Musa kwenye Kutoka mlango wa 3 kwa sababu muda ulioamriwa ulikuwa umefika. Muda wa kutoka ulikuwa umefika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watoke Misri, lazima watoke utumwani waelekee Kanani. Mabibi na mabwana, nikamatie kwanza hapo kidogo. Haijalishi hilo tatizo ambalo unalo umekaa nalo kwa muda gani, kuna saa ya kutoka. Haijalishi hiyo changamoto umetembea nayo na kuteseka nayo kwa muda gani, kuna saa ya kutoka. Saa ya kutoka ikifika, Mungu anasimama na wewe kwa 100%. Kwa gharama yoyote utavuka uende ng'ambo ya pili. Naongea vitu vichache tu kwa hapo. Kwa gharama yoyote utavuka uende ng'ambo ya pili. Hautabaki. Hivi ninavyoongea tayari kuna mchakato wa mtu mmoja hapa wa kutoka kwenye shimo ambalo alikuwa ametumbukia ndani yake. Huo mchakato tayari umeshaanza katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu huo mchakato umeshaanza, kuna wengine hapa kabla hata sijafika ile siku ya Jumapili ya tarehe 31, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa 7, watakuwa tayari wameshavuka ng'ambo ya pili. Wanamtukuza Mungu aliye hai. Mchakato tumeuanza leo tarehe 24 wa kuondoa miguu yetu ndani ya Misri kuelekea Kanani. Ulikuwa ndani ya Misri ya magonjwa, tayari tumeanza mchakato wa kutoka tuielekee Kanani ya afya njema na uponyaji. Ulikuwa kwenye Misri ya roho za kukataliwa, tayari mchakato wa kutoka umeshaanza. Tutoke kwenye Misri ya roho za kukataliwa twende kwenye Kanani yetu ya kupata kibali. Ulikuwa kwenye Misri ya umasikini, tayari Miguu yetu, mchakato wa kutolewa miguu yetu ndani ya hiyo Misri ya umaskini, tayari huo mchakato umeshaanza, tuingizwe kwenye Kanaani yetu ya utajiri. Na ninapokuwa nalizungumzaga hilo, usifanane na wale manabii wanaosema tupokee utajiri alafu hawakwambii njia za utajiri. Njia za utajiri, tukifungua baraka za utajiri, maana yake Mungu akupe fursa ya kufanya vitu mbalimbali. Ajira ije mikononi mwako kama ulikuwa hauna ajira. Mitaji ya biashara ipatikane, biashara zije, ubunifu uje, miradi ije, mashamba yaje. Naona kuna manabii wanasema tupokee utajiri, alafu hawaambii watu kufanya kazi kwa bidii. Roho ya utajiri imebebwa ndani ya kufanya kazi kwa bidii. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo hapa sikuombei tu utajiri, nakuombea fursa. Hauna ajira, hauna biashara, hauna chochote, Bwana afungue huo mlango upate cha kufanya ambacho kitaleta kipato, kitaleta fedha kwenye mikono yako, na ukikipata kafanya kwa bidii yote. Kuna mchakato tumeshauanza wa kutoka, kwa sababu hata Waisraeli hawa ni kweli Mungu alisema miaka 400. Ile miaka 400 maana yake ilipotimia tu tayari katika ulimwengu wa roho fukuto la Roho Mtakatifu kuwatoa hawa watu Misri lilikuwa tayari limeshawaka moto. Lakini mpaka wanakuja kutoka, Biblia inaniambia iliongezeka miaka mingine mbele. Mungu alisema miaka 400, lakini wewe unafahamu ya kwamba walikaa zaidi ya miaka 400. Tunafundishwa namna hiyo kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Naomba uangalie na pale kwenye kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12, angalia mstari wa 40 na mstari wa 41, kwa sababu tunaanza kitu fulani leo na utimilifu wake utakuja siku baada ya siku. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12, angalia mstari wa 40 na 41. Anasema hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Mungu alisema miaka mingapi? Twende pamoja kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13 na 14. Mungu alisema miaka mingapi? 400. Hapo amekaa miaka mingapi? 430. Mungu ni mwongo? Hapana. Miaka 400 ilipotimia, kongwa la utumwa ambalo lilikuwa limewashikilia Waisraeli katika ulimwengu wa roho lilikuwa limeshakatwa tayari. My Lord. Miaka 400 ambayo Mungu aliinena kwa kinywa chake kwa Ibrahimu kabla hata Isaka na Yakobo hawajazaliwa, ilipotimia katika ulimwengu wa roho, kongwa la utumwa la Kimisri juu ya shingo za wana wa Israeli, kongwa la utumwa la Farao juu ya watoto wa Yakobo, katika ulimwengu wa roho hilo kongwa la utumwa lilikuwa tayari limeshakatwa. Sasa kuna mchakato wa kutoka hapo rohoni sasa hivyo vitu vizaliwe kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sasa vionekane wakitoka kimwili, lakini tangu miaka 400 ilipotimia hiyo kamba ilishakatika. Hata kama kuna vitu vya uharibifu ambavyo bado walikuwa wakitendewa, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alishawamaliza wa Misri na mateso yao juu ya hao Waisraeli, kwa sababu kuna hesabu Mungu alihitaji. Lakini mchakato mpaka jambo linakamilika ikichukua miaka 30 zaidi. Tunafundishwa hapa. Kwa hiyo Isaac, unaongea nini? Bwana amenituma kwa ajili yako nije kukufungua macho ya rohoni uelewe. Kuna wengine mko mahali hapa mnapigana vita ambayo mlishamaliza zamani, lakini hamjajua tu namna ya kuchukua hati ya ushindi kwenye vita ulionayo. Hao maadui ulishawamaliza zamani, ulishawapiga vibaya, umewachakaza. Hao maadui hao ulishawamaliza zamani. Mungu amepokea sadaka zako. Naongea na mtu mmoja hapa, Mungu amesikia maombi yako, hata kama hujaona chochote ambacho kimefanyika cha kukuondoa kwenye hilo tatizo, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana amesikia ulichoomba, Na Bwana amepokea sadaka zako. Maombi yako hayakwenda bure, wala sadaka zako hazikupotea. Lakini yumkini Bwana alikusubirisha kwenye majira kama haya upokee unabii huu, alafu uone mambo mapya yakianza kuzaliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiseme mbona nimekaa sana hapa, wala hakuna shida. Mungu ameleta maarifa ili uweze kutoka, uweze kuvuka kwenda ng'ambo. Kwenda ng'ambo. Nimekaa sana hapa mtumishi wa Mungu, mbona sioni mpenyo? Mpenyo utapatikana na Kanaani yako lazima utaifikia. Mpenyo utapatikana na Kanaani yako lazima utaingia. Mabibi na mabwana, watu wa Dodoma na wengine, naongea na watu wengi ambao sio wa Dodoma, lakini nawaita wa Dodoma kwa sababu mko Dodoma sasa na mnaishi hapa yumkini, hata kama sio mkoa wenu huu, mmetokea mikoa mingine, lakini Bwana amenipa niongee na wewe kwenye ardhi hii ya Dodoma. Niko mahali hapa kukushuhudia kama mtumishi wa Mungu. Kuna watu wako mahali hapa, wengine ndani ya wiki hii, kabla hatujaumaliza mwezi huu wa saba, tupo wiki hii ya mwisho, tayari watakuwa wana ushuhuda mbele za Mungu aliye hai kwamba kuna vitu Bwana amefanya kwenye maisha yao. Inawezekana tusivuke wote ndani ya wiki hii katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wote tutaondoka hapa tukiwa na hati ya ushindi kwamba saa yetu ya kutoka imeshafika, majira yetu ya kutoka yameshafika. Kwa nini nazungumza maneno ya namna hii? Kwa sababu dalili mojawapo kubwa ya kwamba saa ya kutoka kwenye teso ambalo unalo imefika, dalili mojawapo kubwa ni taarifa ambayo Mungu anakuletea ili uweze kuisikiliza. Ujumbe ambao Mungu anakuletea ili uweze kuusikiliza. Unabii ambao Mungu anakuletea ili uweze kuusikiliza ni dalili mojawapo kubwa. Masomo yako mengi, nafundisha huko na huko. Kwa nini Mungu ananiambia nenda Dodoma na taarifa hii, kaombe na watu wangu, ni saa yao ya kutoka? Maana yake kuna mtu aliyekusudiwa hapa avuke aende ng'ambo. Sema amina. Na tutavuka tuende ng'ambo, tufike mahali tumtukuze Mungu wetu aliye hai. Wangapi wako mahali hapa jioni ya leo wanaamini kabla mwaka huu haujaisha watakuwa na ushuhuda kwenye maisha yao, watamtukuza Mungu aliye hai. Wanaamini ya kwamba Bwana hatawaacha kama walivyo, lakini kuna viwango vingine ambavyo Bwana atawasogeza. Kama kuna watu wa aina hiyo wako mahali hapa, natamani hiyo mikono ingeinuliwa juu miwili, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu anastahili sifa. Ongeza hayo makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Nakwambia ukweli, hautamaliza mwaka huu na huu unabii ambao Mungu ametupa alafu eti upite hivi hivi umalize mwaka huu tena na vilio, haitawezekana. Hatutamaliza 2022 na vilio. Hatutamaliza 2022 na mateso. Tutamaliza na kibali. Tutamaliza na ushindi. Kuna mahali Mungu atakufikisha, utapumua, utajisikia kunenepa kiroho na kimwili. Nakwambia ukweli. Kuna mahali Mungu amenifikisha leo, ninapumua, najisikia kunenepa kiroho na kimwili. Na usinirudishe nilikotoka miaka 20 iliyopita, sitaki. Na kuna maeneo Mungu amenivusha, naamini sintarudi tena mpaka Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Sintarudi tena. Kuna mahali Mungu atakutoa, niamini mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Kuna mahali Mungu atakutoa na hautarudi tena pale. Kuna vita Mungu atakushindia, hautapigana tena vita ya aina hiyo. Utaenda kwenye viwango vingine. Sema amina. Ninaongea na washindi au naongea na walioshindwa? Sijawasikia jamani, Arusha Road. Ninaongea na washindi au ninaongea na walioshinda? Kama naongea na walioshinda, inua mkono wa kulia juu, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Rudia kwa mara ya pili, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Rudia kwa mara ya tatu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Piga makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mahali tunavuka. Kila neno ambalo Mungu ataruhusu litoke kwenye kinywa changu wiki hii halitadondoka chini bure. Sikuja kwa shauri langu.
Rafiki yangu Maglan, ndio jina lake linaitwa hivyo. Aha. Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa ushirika wa uinjilisti kunipigia simu nikiwa Dar es Salaam miaka hiyo kuniita. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti. Miaka kama miwili, mwaka jana na mwaka huu tulitafutana sana. Watumishi, watu wa Mungu wanakuulizia nafasi yako ikoje. Nikamwambia mzee, namshukuru Mungu neema imeongezeka. Sasa hivi hatujafanana na kina Mwakasege, lakini tunaelekea huko, ratiba ya kujia mwaka mzima Januari. Hatujafika bado, ndo tunaelekea huko. Kwa nikamwambia kaka Maglan tutafutane mapema, neema imeongezeka. Kuna mahali Mungu ametusogeza. Kataja miezi kadhaa, nikamwambia haiwezekani, mwezi huu haiwezekani. Tukasema basi tuangalie mwezi wa 7. Akasema tuangalie hizo tarehe lakini zisigongane na za mwalimu. Nikamwambia haya, Mwakasege. Ndio tukapata tarehe hizi. Na nikichomoka hapa Jumapili hiyo nikimaliza hapa, kwa neema ya Mungu, Mungu akipenda tena labda mwakani tena. Lakini sioni uwezekano wa kurejea Dodoma tena kwa mwaka huu kwa huduma ya namna hii tena kwa sababu ya ratiba. Ninaamini kabisa Mungu aliyenipa mpenyo huu kukanyaga hapa, kuna kitu amekusudia kwa watu wake au mahali hapa. Nilikwambia asubuhi kuna vitu nitavishuhudia hapa, vingine hujawahi kuvisikia. Vitakutoa mahali vikusogeze mahali. Hautabaki mahali ulipokuwa. Wazo la kuondoka nalo jioni hii ya leo nikiwa naweka huu msingi, ondoka na wazo hili, mchakato wa kutoka kwenye haya mapito nimeshauanza tayari. Mchakato wa kutoka kwenye haya mateso nimeshauanza tayari. Mchakato wa kutoka na kushinda hii vita nimeshauanza tayari. Hilo wazo tembea nalo. Alafu saa usiodhani, wakati ufunuo huu unaendelea kuachiliwa mahali hapa, utajikuta uko ng'ambo na unamtukuza Mungu aliye hai. Yoshua anashuhudia vitu vigumu sana. Anawaambia Waisraeli ya kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua, Mungu akawapa Israeli raha pande zote. Waisraeli ambao walilia miaka hiyo, walifika hatua adui zao wote wametiwa kwenye mikono yao. Alafu Bwana akawapa raha Israeli pande zote. Alafu ule unabii unanifurahisha pale, anasema halikuanguka hata neno moja chini. Ayayayaya. Chungulia kidogo pale kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa 21. Chungulia kidogo pale. Alafu nisogee mahali fulani. Yoshua ule mlango wa 21. Kitabu cha Yoshua mlango wa 21. Naomba uangalie ule mstari wa 44 na wa 45. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Dodoma jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kitabu cha Yoshua mlango wa 21 ule mstari wa 44 na wa 45. Kisha Bwana akawapa raha pande zote. Akawapa raha. Sijawasikia jamani, mashujaa wa imani. Akawapa raha. Akawapa raha. Kabla sijaendelea, kama umekaa na mtu unayempenda, mwambie Bwana atakupa raha pande zote. Kama umekaa na adui yako mwache. Kama umekaa na mtu ambaye unampenda afanikiwe, mwambie Bwana atakupa raha pande zote. Kwa mara ya tatu, Bwana atakupa raha pande zote. Kisha Bwana, narudia huo mstari wa 44, kisha Bwana akawapa raha pande zote sawa sawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Sema amina. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Angalia mstari wa 45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Mtu mmoja aseme amina. Bwana akawapa raha pande zote waliokuwa wanalia vilio vya uchungu, vilio vya kuugua, vilio vya mateso na utumwa. Hawakubakia pale milele, walitoka. Bwana akawapa raha pande zote. Kila neno jema ambalo Bwana alilinena kwao, sawa sawa na viapo ambavyo Bwana aliwaapia baba zao, hilo neno halikuanguka, lilikwenda kutokea kama Bwana alivyoapa kwa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Halikuanguka lolote. Mungu akiwa ameniita mwaka ule wa 95, sielewi ya kwamba mambo ya msalaba yanaendaendaje. Nilikuwa nashangaa sana. Mungu alikuwa ananionyesha hatima ya safari yangu ya hii imani ya msalaba, imani ambayo baba yangu hajawahi kuwa nayo, wala mama yangu hajawahi kuwa nayo, wala hatuna mtu kwenye familia na ukoo wakati huo. Unakoelekea ni pazuri kuliko mahali ulipo na kuliko mahali unakotoka. Ninaongea na mtu mmoja kwenye ibada hii, kuanzia leo tarehe 24 kuendelea huko mbele, miguu yako haitaelekea tena kwenye sanda wala kwenye majeneza wala kwenye makaburi. Kuna viwango lazima uvifikie kwanza kabla hujafika mwisho wa safari ya maisha yako. Kuna alama ya kumtukuza Mungu ambayo itaachwa na wewe. Hata kama leo uko mahali pazito, mahali pagumu, hutakufa mpaka hayo ambayo Bwana ameyaamuru yaje kwako yametokea. Kama naongea na watu wanaonielewa jioni ya leo, wangeinua mikono yao miwili juu, wapige makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Alafu jiwekee mkono wa kulia wewe mwenyewe, kwa sababu nabii wa kwanza wa maisha yako ambaye anaweza kuyajenga maisha yako au anaweza kuyabomoa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio nabii wa kwanza wa maisha yako ambaye unaweza kuyajenga au unaweza kuyabomoa. Sasa ukiwa nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe, jiwekee mkono wa kulia kwenye kifua chako, alafu sema sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Jitolee unabii kwa mara ya pili, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa mara ya tatu, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa mara ya nne, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa mara ya tano, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa mara ya sita, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa namba 7 ya ukamilifu, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Na iwe kwako sawasawa na kukiri kwako. Nimesema na iwe kwako sawasawa na kukiri kwako. Nimesema na iwe kwako sawasawa na kukiri kwako. Nimesema na iwe kwako sawasawa na maneno ya kinywa chako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama unapokea sema napokea kwa jina la Yesu. Kama unapokea sema napokea kwa jina la Yesu. Sema amina. Kuna mahali tunaelekea, ni mahali pa baraka, ni mahali pa kustawi, ni mahali pa kuchanua, ni mahali pa kufanikiwa, ni mahali pa kumuona Bwana. Unapowaambia watesi na maadui zako na watu wanaokuzunguka kwamba mtetezi wangu yu hai, kweli ionekane yu hai. Mama yangu leo nani anayenidharau kwenye familia yetu? Anayenidharau leo nani? Pale Mburahati na kule nyumbani Ifakara. Mama yangu shahidi ni nani? Anayenidharau leo nani? Nikishuka nimepiga suti kali, wenzangu wamevaa misuli na kanzu na chini kanda mbili. Anayenidharau nani leo? Sijarudi nyumbani kwenda kuomba mkate. Watoto wangu hawajaenda kuomba mkate kwao.
Na wao walikuwa wanasema huyu atarudi mwenyewe msikitini. Kule kanisani alikoenda hakuna baba, hakuna mama, hakuna shangazi, hakuna mjomba, hakuna babu, hakuna bibi, hakuna ndugu. Atarudi mwenyewe, atapigika tu. Mungu alisikia ambacho amekisema. Akaweka mkono wake katikati. Hakuna aibu, hakuna kudhalilika, hakuna magonjwa, hakuna kuaibika. Hii kazi ninayoifanya hapa mwaka wangu wa 27, sina baraka hata moja ya baba wala mama. Nina baraka ya Mungu wa Israeli peke yake. Nitakusimulia vitu vigumu wiki hii. Lakini katikati ya uadui ambao uliinuka kwenye familia yetu kwa sababu ya imani hii, Mungu alikuwa upande wangu kwa 100%. Hata ule wakati ambapo ninaomba Mungu nitoe hapa, alafu bado naamka asubuhi niko pale pale, nilimwamini Bwana kwamba amesikia ambacho nimekiomba jana. Mungu nivushe hapa, nitakaa hali mpaka lini? Nalia machozi. Naamka asubuhi niko pale pale na hali ni ile ile. Hata maombi hayo Mungu aliyasikia. Na leo ninamuona Bwana kwenye maisha yangu kwa viwango vya juu. Ndugu zangu wakiniangalia namna hii wanasema huyu ndio Shabani yule au Shabani yupi? Ndio Shabani yule aliyezaliwa na mama yetu Halima Janatu na baba yetu Sheikh Ridhiwani Omari, ndio huyu. Dada yangu marehemu sasa anaitwa Hamida au Fatuma, mama pia alikuwa anamfahamu marehemu sasa, naye amekufa kiajabu ajabu tu, ni mwaka jana, ndio mwezi wa 8. Siku moja natembea na gari yangu naenda pale nyumbani kuwasalimia, akaniuliza, hivi kaka Shabani, hebu tuambie ukweli, hivi wewe una nguvu ya aina gani? Wazee wote kabla hawajakufa walikulaani. Wazee wote kabla hawajakufa walikulaani kwa sababu umekuwa Mkristo. Wazee walitamka laana juu yako, lakini mbona bado unafanikiwa tu? Mwenyezi Mungu anakujalia tu, Mwenyezi Mungu anakujalia. Kanisani umepewa nini? Mbona Mwenyezi Mungu anakujalia tu? Mkeo anapendeza, watoto wanasoma, Mwenyezi Mungu anakujalia. Mwenyezi Mungu. Kanisani umepewa nini? Alafu akaongea neno gumu dada yangu yule akasema, au hao baba zetu walipokufa, walipoenda akhera mbele ya haki, walikusamee, yani marehemu amsamee anayeishi. Walitengua viapo vyao vya laana, ndio maana unafanikiwa. Nikamwambia dada yangu Fatuma, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai ameyasimamia maisha yangu. Hakuna laana itakayofanikiwa juu yangu. Jitolee tena unabii mwenyewe. Hata kama umeseti nywele vizuri, weka mkono kichwani, sema hakuna laana juu yangu. Jesus. Kwa mara ya pili, hakuna laana juu yangu. Kwa mara ya tatu, hakuna laana juu yangu. Kwa mara ya nne, hakuna laana juu yangu. Kwa mara ya tano, hakuna laana juu yangu. Kwa mara ya sita, hakuna laana juu yangu. Kwa namba 7 ya ukamilifu, hakuna laana juu yangu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa nachungulia muda wangu hapa, naona muda niliopewa umekwisha, na leo ni Jumapili, tulitaka tumalize mapema saa 12:30 na imeshaingia na sijaomba na wewe. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Kesho tutaendelea. My Lord, my God. Nikiacha hivi vitu viendelee kushuka hapa, tutatoka saa 2 hapa alafu tuseme roho wa Bwana. Kumbe mengine tuliongeza wenyewe kwa utamu wa kuhubiri. Jiunganishe maombi haya na sadaka yako, usiache. Sadaka ni daraja. Sadaka ina nguvu ya kukuunganisha kwenye unabii au neno ambalo umelisikia na maombi unayoomba. Usisahau. Viongozi wameniambia kesho angalau nisimame kwenye saa 11:30 au kwenye 12 kasoro, kwa sababu kuna wenzetu watakuwa wanatoka makazini. Si ndio jamani? Mbona hamjaitikia hapo? Mnataka tusimame saa ngapi? Saa ngapi nisimame kesho? Nyinyi ndio mnaohudhuria. Mwenyekiti akikuta watu wameshafika kama hivi, mimi naendelea tu. Saa ngapi nisimame kesho Jumatatu? Mniambie wazee wangu, saa ngapi? Kuwapa nafasi na wenzetu ambao wanafanya kazi. 11:30 inafaa? Au 12? 11:30. Okay. Na hapa naongea na wasomi na watu wanaojielewa. Mbarikiwe sana. Inua juu mkono wako ulioshika hiyo sadaka. Alafu omba maombi haya kwa imani baada yangu. Sema, Mungu uliye hai, Ninakushukuru kwa sababu umeniona na umeyaheshimu maombi yangu, umeyaheshimu maombi yangu, umeziheshimu sadaka zangu, umeheshimu machozi yangu niliyolia mbele za uso wako kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya uzao wangu. E Bwana, ninakushukuru kwa huu unabii ambao umeuleta kwangu. Ni saa yangu, ni majira yangu ya kuinuka na kuvuka ng'ambo. Ni saa yangu, ni majira yangu ya kuinuka na kuvuka ng'ambo. Nami najiunganisha kwenye huu unabii kwa neno, kwa maombi na kwa sadaka. Nami najiunganisha kwenye huu unabii kwa neno, kwa maombi na kwa sadaka. E Bwana, najiunganisha na nguvu ya neno lako, najiunganisha na nguvu ya ufunuo wako, najiunganisha na nguvu ya madhabahu yako. Jioni ya leo natangaza kwenye maisha yangu mchakato wa kutoka kwenye haya mateso. Nimeshauanza, nimeshauanza. Ninaziinua nyayo zangu, nyayo za miguu yangu kutoka kwenye haya mashimo niliyonaswa nayo, niliyotumbukia ndani yake. Ninaziondoa hatua zangu kwenye hayo mashimo, ninaziondoa nyayo za miguu yangu kwenye hiyo mitego. Ninatoka na uzao wangu, ninatoka na ndoa yangu, ninatoka na watoto wangu, ninatoka na kazi yangu, ninatoka na biashara zangu, ninatoka na miradi yangu, ninatoka na elimu yangu, ninatoka na elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Mungu uliye hai, umewasikia wengi, nisikie na mimi. Umewainua wengi, niinue na mimi. Umewaponya wengi, niponye na mimi. Umewaganga wengi, nigange na mimi. Umewasaidia wengi, nisaidie na mimi. Umewabariki wengi, nibariki na mimi. Umeziponya familia za wengi, iponye na familia ya kwangu. Umewaponya watoto wa wengi, waponye na watoto wa kwangu. Umeziponya ajira za wengi, iponye na ajira yangu. Umeziponya biashara za wengi, iponye na biashara yangu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninajiunganisha kwenye haya maombi kwa sadaka yangu. Hebu kila mmoja endelea kuomba vile ambavyo Mungu anakuongoza. Omba vile ambavyo Roho wa Mungu anakuongoza ndani yako. Inua sauti yako, sukuma hayo maombi. My Lord, my God, sukuma hayo maombi, mtu wa Mungu. Kuna kitu nakiona kikubwa ambacho Bwana anakifanya mahali hapa jioni hii ya leo. Jiunganishe hapo ndani, jiunganishe hapo ndani, jiunganishe hapo ndani. Kuna nguvu inashuka juu yako, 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 kuna nguvu inashuka juu yako. Ni saa ya kutoka, ni saa ya kuvuka ng'ambo, ni saa ya kutoka, ni saa ya kuvuka ng'ambo, ni saa ya kutoka, ni saa ya kuvuka ng'ambo. Vilivyokufunga vinakuachia, vilivyokuzuilia mahali vinakuachia huru. Ni saa ya kutoka, ni saa ya kuvuka ng'ambo. Pokea hii neema jioni ya leo, pokea hii neema jioni ya leo, pokea hii neema jioni ya leo. Haijalishi ya kwamba ulikwama hapo kwa muda gani, haijalishi ya kwamba ulikwama hapo kwa miaka mingapi, haijalishi ya kwamba wanadamu wamesema nini. Naiona neema ya Mungu juu yako jioni ya leo, naiona neema ya Mungu mpaka kule nyuma, naiona neema ya Mungu juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana. Jesus, naiona neema ya Bwana, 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 naiona neema ya Bwana. Sukuma hayo maombi, kuna jambo Mungu anafanya.
Kuna jambo Mungu anafanya. Sukuma hayo maombi, sukuma hayo maombi katika ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, ni saa yangu ya kutoka. Nikumbuke na mimi Bwana. Ni saa yangu ya kuvuka ng'ambo. Ni saa yangu ya kuvuka. Ni saa yangu ya kuvuka. Ni saa yangu ya kutoka. Ni saa yangu ya kuvuka. Hizi kamba zinaniachia. Hizi kamba zinakatika. Ni saa yangu ya kutoka. Bwana umeyaheshimu maombi yangu. Bwana umeziheshimu sadaka zangu. Bwana umeheshimu machozi yangu. Ni saa yangu ya kutoka. Ni saa yangu ya kuvuka. Sukuma hayo maombi, mtu wa Mungu. Bado naziona nguvu za Mungu mahali hapa. Bado naziona nguvu za Mungu. Bado naziona nguvu za Mungu. Liko jambo Bwana anafanya Arusha Road Dodoma. Liko jambo Mungu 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 anafanya. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Rikarabababo sikamayanda. Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Hautafia kwenye mashimo waliokuchimbia. Hautafia kwenye mitego waliokutegea. Hautafia kwenye mashimo waliokuchimbia. Hautafia kwenye mitego waliokutegea. Pale ofisini, pale kwenye biashara, pale kwenye mradi, pale nyumbani, pale darasani, pale shuleni, pale chuoni, pale nyumbani. Nimesema hautafia kwenye mashimo waliokuchimbia. Nimesema hautafia kwenye mitego waliokutegea. Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. My Lord, my God. Naziona nguvu za Mungu juu yako. Kuna kuhuishwa na Bwana jioni ya leo. Kuna vitu vipya utaanza kuviona. Yale mandoto ya kuota makaburi makaburi mwisho leo. Yale mandoto ya kuota vifo vifo, majeneza majeneza, mwisho leo. Ni saa yako ya kutoka. Ni saa yako ya kuinuliwa. Ndio maana Bwana ameleta unabii huu. E Mungu uliye hai, tunajiunganisha kwenye haya maombi kwa sadaka zetu jioni ya leo. Tunajiunganisha kwenye haya maombi kwa sadaka zetu jioni ya leo. Tunajiunganisha kwenye haya maombi kwa sadaka zetu jioni ya leo. Tunajiunganisha kwenye haya maombi kwa sadaka zetu jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Viongozi, mtuambie chombo cha sadaka ndio hicho au kuna kingine? Karibu utoe sadaka yako mtu wa Mungu wakati praise unajipanga kumtukuza Bwana. Muda wangu umekwisha, njoo utoe sadaka yako. Njoo utoe sadaka yako mtu wa Mungu, njoo utoe sadaka yako, muda wetu umekwisha. Kesho tutaendelea tena. Njoo utoe sadaka yako.